Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana Markaz Al-Imam An-Nawawi. Sisi huku tuna ule msemo huwa twasema ewe mgeni ukija kwetu sisi utatupata sisi ndio wageni, wewe ndio mwenyeji. Ya dhaifana in zurtana la wajadtana nahnu dhuyufu wa anta rabbul manzili. Kwa hivyo nyinyi ni wenyeji, sasa mimi nimekuwa kama mgeni kwenu, na hivyo ndo tunavyopokea.
Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu nawe akubarik kwa mapokezi yako mazuri. Kwa nini markazi hii mumeiita kwa jina la Markaz Al-Imam An-Nawawi, na ni nani huyu Al-Imam An-Nawawi?
Markaz Al-Imam An-Nawawi, kwanza jina la Al-Imam An-Nawawi ni muharrir madhhab al-Imam Shafi'i, mwanachuoni mkubwa wajulikana ambaye amekubalika katika pande, tukisema pande zote, yani hakuna madaris aina yoyote ila inasomesha vitabu vya Imam An-Nawawi, ikiwepo kitabu kimoja chaitwa Al-Adhkar. Wanazuoni wasema bi'i dar washtari al-adhkar, uza nyumba ununue kitabu Al-Adhkar cha Al-Imam An-Nawawi. Kwa hivyo Imam An-Nawawi anajulikana kwa wenye kumjua kama hadithi Riyadhus Salihin na sharh ya Sahih Muslim na mfano wake, na wenye kumjua kama ndio aloiweka vizuri madhhab ya Imam Shafi'i kwa ilmu yake, na ana vitabu vingi. Jina lake twatabaruku kwa sababu ya ilmu yake na uchamungu wake. Inshallah Mwenyezi Mungu atoe aima na wawia wengi katika madrasa kama hii.
Naam, wako watu ambao watataka kujua markazi hii iko upande gani au iko sehemu gani,
Madrasa yetu iko Jomvu Mikanjuni, mkabala wa Jomvu Primary, sehemu inayojulikana kama Jomvu.
ili watu wapate kujua markazi hii ina miaka mingapi kuanzia iasisiwe, labda ilifunguliwa lini markazi hii.
Markaz Imam Nawawi ndio kama unavyoona, ilifunguliwa November 2017 na Sheikh letu mkubwa Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim Al-Hafidh, na Sheikh Abu Shuraim ananikumbusha, anasema nilikuweko lakini ilikuwa kuna zahma sana. Lakini alhamdulillah kwa baraka za mashekhe zetu markazi yaendelee vizuri.
Munapokea watoto wa kiume peke yake ama wasichana pia munapokea? Na je, markazi hii inao qismun litahfidh?
Tunapokea watoto wa kike na wa kiume. Hapa kuna qismu tahfidh na qismu taalim. Qismu tahfidh yetu sisi si boarding, ni day school. Yani ni hao wote ni day school, day scholar, sorry. Kwa hivyo hii ni madrasa, wanakuja watoto hawalali hapa. Lakini qismu tahfidh tulipata changamoto, sasa hivi tunapokea watoto wa kiume peke yake kwa sababu watoto wa kike wanakuwa kidogo, alafu wanakuwa wanahisi unyonge. Kwa hivyo kuna qismu tahfidh, na mashallah kila mwaka tutatoa muhafidh mmoja wawili kwa riziki ile Mwenyezi Mungu anayotuandikia. Kwa sababu hapa mtoto akimaliza tahfidh lazima afanye tahqiq takriban muraja mwaka mzima ndio hakikishwe, na anapita mitihani karibu 6 au 7 saa nyingine, ndo ajulikane kuwa amehifadhi. Alafu kuna qismu taalim, kuna upande wa banat na upande wa yani boys na upande wa girls. Upande wa boys ni huku kwenda juu upande huu, na huku ni upande wa girls kwenda juu. Wa bainahuma barzakhun la yabghiyan, yani mtoto wa kike hawezi kucross kwa upande wa kiume. Na hii sheria za huku ziko namna hii kuwa haruhusiwi kucross hata kama hakuna mtu. Yani ukicross kama hakuna mtu unahesabiwa ulicross watu wako, ndio inakisiwa hivyo. Kwa hivyo hawacrossiani kabisa, alhamdulillah. Wasichana wana geti yao, wavulana wana geti yao.
Na je, mustawa wa hapa wafikia wapi? Ni kuanzia wapi mpaka wapi?
Tunachukua mtoto kuanzia miaka 4, hadhana, raudha alif na raudha ba, kisha anakwenda awal. Hizo ni kama kusema PP1, PP2, PP3, kama kusema hivyo. Kisha kama CBC awal mpaka sadis, hiyo ni ibtidaia, kama grade 1 mpaka grade 6. Kisha wanapatiwa shahada ndogo ya kuwatia moyo, kisha wanakwenda mutawasit ambayo ni idadi miaka 2, kisha wanakwenda awal thanawi na thani thanawi. Na ingewezekana tuweke miaka mingi zaidi, lakini wajua watoto wafika thani thanawi, alhamdulillah, wengine wako form 3, form 4, sasa wanakuwa busy zaidi.
Lakini tuwashukuru Mungu, watoto wengi hapa kwetu wanajitahidi, yani bado wako mashule, wengine wako boarding na wanakuja kusoma, wengine pia wanasoma na wakiingia university na bado wako na sisi. Yani ziko hizo kadhaa, yani tuko nao ushuhuda kadhaa.
Je, watoto mnaopokea hapa ni watoto wa maeneo haya ya Jomvu peke yake au mnachukua watoto wa kutoka miji mbalimbali, makabila mbalimbali?
Katika bahati iliyopata pia takriban tuna makabila yote ambayo yaishi hapa, yani watoto wote wako, sampuli zote ziko, Wanati wa Kijomvu wa asili, wengine na wengine, na Waswahili, watoto wa Kiarabu, watoto wa Kisomali, watoto kabila zote, kabila zote, kumaanisha kuwa imepata kabul kubwa. Ukiona mahali wamechanganyika aina zote za jamii.
Akida mnayotumia hapa ni akida gani?
Sisi mfumo wetu tuko katika yani aqida ash'ariyya maruf, yani aqida ash'ariyya tukisema tusema aqida ahlus sunna wal jamaa, na vitabu vyetu vya fiqh sana tuamili kwenye fiqh al-Imam Shafi'i kama jina lenyewe linavyosema. Al-Imam Nawawi huyo wewe wajua ni Shafi'i tu. Alafu pia ni tariqa Ba'alawi al-ma'ruf ambao nantami ila tariqati al-Alawiyya. Hii markazi yetu, malezi yetu ni namna hii.
Wanafunzi wanapomaliza masomo yao hapa, mnawapeleka wapi? Labda wanaenda katika madarasa ya hapa hapa, labda kuna madarasa mengine ya juu, ama mnawapeleka nje, na ikiwa ni nje ni nchi gani?
Alhamdulillah, pia watoto ambao wana bidii wakimaliza thanawi pia wale ambao Mwenyezi Mungu ametufungulia tunajaribu kuwasupport na kuwasongeza mbele, kama kuwapeleka Jamiat Hadramut, kama Jamiat al-Wasatiyya ya Al-Habib Abubakar Al-Adani na wengine wa Kurbat al-Ilm al-Sharif ya Rubat al-Imam Al-Habshi, na kuwasongeza kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotuwezesha. Na board mashallah tuwashukuru na tuwapongeza, inasimama na hii markaz sana alhamdulillah. Kama unavyoona hizo kidogo kuna upungufu wa resources, imeendewa mbio, imepatikana. Na pia alhamdulillah tuna computer room, na computer room watoto pia wanasoma kupitia TV baadhi ya mambo kama hadhana na nini, ama kuangalia risala ama kuangalia udhu, ambao sisi program za kuangalia tufuata sana program ya Fattabi'uni Al-Habib Muhammad bin Abdurrahman As-Sagaf. Yani ana program namna kutawadha, namna kutumia mswaki, namna ya swala, namna qadhaul haja. Kwa hivyo pia wapate kumuona ule Habib, yani na iwe ni manhaj salama, manake wale wanaomwiga. Pia wanaiga Qur'ani, wasomaji tofauti. Na pia kidogo dogo tuwafundisha pia makamatu sautia katika tartil na tajwid, lakini si sana, manake time ngumu. Pia watoto wanaomaliza form 4 huku wanafaa kwenda kujisomesha kompyuta, sisi tuwasomeshana sisi kwa sisi kompyuta kiasi, na walimu pia kompyuta kiasi, na pia kuna development program za walimu ambao kila mwaka miaka miwili tunafikiria namna gani walimu watajisongeza, kama hata kama ni mfumo wa kulipa taratibu ama nini, kama laptop programs, kama kuwafundisha kompyuta mpaka kiasi ya kutumia Kiarabu na Kizungu na mambo mingi. Na walimu hapa tuwasomeshana sisi kwa sisi sana. Kila saa 8 wakiingia huwa kuna program za kusomeshana fiqh, yule ajua faraidh zaidi, huyu ajua nahu zaidi, wanakuwa na program za kusomeshana. Kwa hivyo Markaz Imam Nawawi inachukua watoto kuanzia miaka 4 na wanakaa na sisi mpaka 23 years, 25 years wako na sisi. Alhamdulillah tuko staff wengi, sitotaja numbers, na tuko students wengi pia. Mashallah, yani students wengi, hatungependa kutaja namba kwa kamera, lakini alhamdulillah. Tukizungumza sasa hivi hii ni wing ya upande wa kike na watoto wadogo PP1, PP2, PP3 imependekezwa na board wasomeshwe na walimu wa kike kwa sababu ya hanan na nini. Wanakaa wanatumia upande huu kuanzia chini na katikati, na mipango yao inaendelea vizuri. Na pia kila kitu hapa alhamdulillah kuna iko kwa system, kila kitu ni systematic, na ni lazima kila saa kupatikane report, kuna inspection, kuna mwalimu anafanya inspection, mwalimu asomesha nini, homework zatolewa hazitolewi. Kwa hivyo kuna wazungu wanasema it's a beehive activities, ni kama mzinga wa nyuki, ni mbio tu, ni mbio na kazi. Na mbali na kushukuru board, lakini walimu hapa team mashallah, yani Mwenyezi Mungu awabarikie, wanafanya kazi nyingi sana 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 wao wenyewe. Alhamdulillah, walimu wa kike na wa kiume nawapongeza sana, na pia Poleni, labda sikupanga script mzuri ya kuzungumza, lakini inshallah maneno yamefaidika na mumechukua ile overview ya Markaz inshallah. Karibuni sana Markaz Imam Nawawi, hapa ni kwenu, nyumbani kwenu, mara kwa mara, na saa ingine pia njoo bila hodi Sheikh Shuraim. Inshallah na Babu Ali, jazakumullah khair. Karibu sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.